Serikali imesema katika kipindi cha mwaka 2006 hadi 2017 hoja 15 za kero za muungano ziliwasilishwa katika ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira kutafutiwa ufumbuzi. Kati ya hoja hizo 11 tayari zimeshapatiwa ufumbuzi. Akijibu swali la mbunge wa viti maalum Mariam Msabaha lililotaka kujua namna serikali inavyofuatilia na kutatua changamoto hizo, naibu waziri wa nchi ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Luhaga Mpina anasema.
Katika kipindi cha mwaka 2006 2017 hoja 15 ziliwasilishwa kutafutiwa ufumbuzi. Kati ya hoja 15 zilizowasilishwa ni hoja 11 zimeshapatiwa ufumbuzi. Mheshimiwa Spika, serikali zote mbili, yani serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zinaendelea kushughulikia kero za muungano kadiri zinavyojitokeza.
Akiuliza swali la nyongeza, mbunge wa Mtambile Masudi Abdalla Salim anaeleza.
Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri ameliambia Bunge na kuambia Watanzania kwamba kuna kero 11 ambazo zimeshapatiwa ufumbuzi, naomba Mheshimiwa Waziri ututajie kero zote ambazo 11 ambazo tayari zimeshapatiwa ufumbuzi.
Majibu ya swali hilo yakawa hivi.
Kero za muungano zilizopatiwa ufumbuzi. Kero ya kwanza ni utekelezaji wa sheria ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. La pili ni utekelezaji wa Merchant Shipping Act katika Jamhuri ya Muungano na uwezo wa Zanzibar kujiunga, yani International Maritime Organization IMO. Tatu, uvuvi kwenye ukanda wa uchumi wa bahari kuu. Nne, ushiriki wa Zanzibar katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tano, uwezo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kukopa ndani na nje ya nchi. Sita, wafanyabiashara wa Zanzibar kulalamika kutozwa kodi mara mbili. Saba, mfuko wa maendeleo ya jimbo wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nane, ongezeko la gharama za umeme kutoka TANESCO kwenda ZECO. Tisa, ushiriki wa Zanzibar na taasisi za kimataifa. 10, ajira ya watumishi wa Zanzibar katika taasisi za muungano. Na 11, utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia.